Habari yako?
Salama mzima familia.
Mimi niko vizuri. Mbona bashasha?
Bashasha leo ni Jumatatu na Jumatatu ambayo kila mmoja alikuwa anategemea kuwa waandishi wa habari baada ya weekend kuna vitu ambavyo wamevikosa, lazima Jumatatu waje kupata na kwenda kuhabarisha jamii ni mambo gani ambayo yanaendelea sasa hivi katika nchini kwetu na dunia kwa ujumla.
Bashasha yako hiyo na furaha yako inaletwa na nini?
Bashasha yangu inaletwa na vitu viwili tu. Kitu cha kwanza ambacho nachoamini mimi katika michezo, tunajua michezo ni kazi, lakini kuna watu wanaleta kazi michezo, ndio nilicho baini mimi.
Kuna watu
Michezo ni kazi, lakini kuna watu kwenye kazi wanaita michezo. Ndio mimi tabasamu langu ambao nalipata sasa hivi.
wakina nani hao?
Hao watu ndio tulikuwa napigia almost miezi mitatu kwa jinsi ya kuendesha taratibu na kanuni. Afahamu kama michezo ni kazi. Kuna watu wamepata ajira, kuna watu wamenufaika, kuna watu wamekomboa ndugu zao, wamekomboa kila aina ya vitu ambavyo kupitia hiyo michezo. Kwa watu walishindwa kuheshimu michezo, wakashindwa kuheshimu michezo ambayo tunaamini sisi kama ni kazi kwa watu wa maskini. Wao wakaamini michezo, wakaamini kama kazi kuleta michezo. Ambao waleta michezo kwenye kazi wako pembeni. Watu ambao wameamini michezo ni kazi wanaendelea na kazi. Usichezee michezo, usifanye kazi kuwa michezo, anatakiwa ufanye michezo iwe kazi.
Ila mwalimu, tunaona baada ya kuandika barua ya kujiuzulu mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, lakini pia kusimamishwa kazi kwa aliyekuwa CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, mchezo wa dabi Young Africans tayari mmeukubali. Wengine wanawaza mbona imekuwa rahisi kiasi hii?
Kwanza ni lazima uelewe kwanza kuwa kuna mahitaji ya klabu ya Yanga ambayo amepeleka. Lazima uelewe. Na sio rahisi kama unavyofikiria wewe, kwa sababu dabi ilipaswa kucheza Machi 8, haikufanyika. Kumbuka katika Machi 8 kuna mwanachama wa klabu ya Yanga alifariki. Kumbuka Machi 8 mashabiki wa Yanga wametoka mbalimbali, Marekani, mikoani, wote walikuja Benjamin Mkapa. Walipoteza viingilio, walipoteza nauli, walipoteza rasilimali muda, walipoteza rasilimali watu, vyote hivyo. Kwa Machi 8 kama ingefanyika hayo yote yasingetokea. Ukichukua hivyo vitu vyote ukipeleka na sakata, ndio maana watu wanasema baada tu kuambiwa na kuhakikishiwa yale yote ambayo walipiganiwa na inaonekana kabisa katika upande wa haki na ikaonekana haki, ndio maana Yanga akasema tutacheza. Na tulitamka katika press mara ya mwisho kwenye press yetu tukasema tutacheza mechi ya 184 sio tarehe 15 Juni, muda mwingine wowote, lakini mpaka pale matakwa yetu yatapofanyiwa kazi. Na matakwa tuweka frame, tuweka muda. Sio kama tuweka tu matakwa, tuweka na muda.
Na muda
Muda huu yanatakiwa yafanyiwe kazi. Yasipofanyiwa kazi manake inaendelea na ile nini? Na ule mgomo ambao tumesema hatutacheza mechi 184, hatutacheza mechi za ligi kuu na hatutacheza mechi ya SADB Federation. Kwa tuweka time frame. Sio kama tulisema tu kuweka time frame. Wale ambao tumewapa mamlaka tuwapa hiyo time frame. Na hiyo sasa kwa sababu zilikuwa taarifa za ndani, za nje tu mnaambiwa Yanga ilikuwa inahitaji mahitaji haya, lakini ya ndani tuweka time frame. Na wenyewe waliona kwa sababu hawakutendea haki mpira wa nchi. Na kama ulimsikiliza kiongozi wa zamani wa bodi ya ligi Mzee Mguto alishawahi kusema jambo hili mimi likinishinda naweza nikaenda wapi nikawapa serikali watusaidie. Au umesahau?
nakumbuka.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa alikiri kama jambo likimshinda atawapa serikali wasaidie. Na bahati mbaya, bahati nzuri, mnataka mfahamu, serikali na mkono mrefu na inajua kila mtu tabia zake na vitu ambavyo vifanya. Kila mtu. Baadaye wakaja kupima, waziri wa michezo akaona hili jambo kwangu mimi ni zito. Inawezekana mimi siwezi kuamua kwa sababu kuna hiyo kigogo ambaye ameisha mechi, labda tuachie wenyewe au wenyewe akiamua aende mbele zaidi. Lakini baadaye ikaonekana haki, mahitaji ambayo ya Yanga ambayo kwa nahitaji kopo ni haki. Kwa mfano tulisema mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa sababu ameshindwa kusimamia kanuni na taratibu, Machi 8 anatakiwa ikipigwe mbungi, lakini yeye aliahirisha kwa sababu ya huyo kigogo. Huyo hapaswi kukaa katika ofisi. Hata barua yetu ya tarehe 9 Machi tulisema hao wanapaswa kujiuzulu. Lakini watu ambao wameangalia kaona huyu anapaswa kujiuzulu, amejiuzulu kwa manufaa ya mpira. Vile vile tukasema mwenye CEO wa bodi ya ligi kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu, kutokana na hizi changamoto hapaswi kukaa kuna ofisi yake. Mwenye mamlaka ambaye ni nani? Ni rais wa TFF. Yeye ndo akasema huyu tunamsimamisha kwa sababu ameshindwa kusimamia hizi zote. Lakini ya pili tukasema kamati ya uendeshaji ya masaa 72.
Wao wameshindwa kutenda haki kwa sababu ile hukumu ambayo ilisema tarehe 8 Machi iko sio sahihi, ndanganya toto tu. Hawa wanapaswa kujiuzulu. Na kitaratibu na kikanuni, mwenyekiti wa kamati za 72 ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi. Uelewe hiyo. Mtendaji au katibu mkuu ambaye anatakiwa ni CEO wa bodi ya ligi ndio ambao ndio katibu wa kamati ya 72. Kiuhalisia ni nini au kitafsiri ni nini? Ukiona leo waziri mkuu amejiuzulu, maana yake baraza la mawaziri lazima livunjwe. Unanielewa? Kwa sababu ule ndio mtendaji mkuu wa serikali bungeni.
Nakuelewa vizuri.
Unanielewa?
Ndio.
Ukiona waziri mkuu ameng'oka, baraza la mawaziri limejiuzulu. Ukimwona mwenyekiti ameondoka, katibu ameondoka, maana yake kamati ya saa 72 nao yote imeanguka.
Haipo.
Hiyo ni uraia darasa la 4 D unasoma tu. Hutaki kwenda mbali, ujue hizo taratibu. Kwa hiyo yote mambo matatu tayari. Jambo lingine long process ambayo tulisema ni bodi ya ligi. Na bodi ya ligi ile kuona, ndio maana TFF wameita mkutano wao mwezi wa 8. Walipaswa kufanya mkutano mwezi wa 11, lakini wameita mwezi wa 8 kwa sababu wanataka kutengeneza muundo mzuri wa bodi ya ligi na kutaka kumuondoa katibu mkuu ambaye anaidhinishwa na mkutano mkuu wa TFF ambao unataka kuondoka. Unaelewa sijui? Kwa yani
Yani yule katibu mkuu mliokuwa mnataka ang'oke, kikawaida hapo tayari anaenda kung'oka.
yes, tayari anaenda ni muda tu. Yaani ni muda tu. Kwa sababu katibu mkuu ndo GS, General Secretary wa bodi ya ligi. Kwa anafanyika bodi ya ligi, manake yeye ana mchango mkubwa. Hata leo tumeona bodi ya ligi ameondoka, ameondoka mwenyekiti Mzee Mguto.
Ndio.
Umeona ameondoka CEO.
Ndio.
Hapa kuna kaimu mwenyekiti ambao ni Idrisa Nasoro. Chini yake mtendaji ni GS General Secretary, katibu ambao ni Kidau. Kwa ameondoka hao, amebaki hawa katika juu.
Ndio.
Kwa huyo anapaswa aondoke sababu ametolewa malalamiko.
Malalamiko.
Sasa utaondokaje? Maana yake utaondoka katika mfumo na mnendo, maana kuna uchaguzi. Kuna uchaguzi, maana yake ataondoka katibu mkuu sababu katibu mkuu anaidhinisha katika mkutano mkuu wa wanachama. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa anaondoka katika design kama hiyo. Kwa furaha yetu sio Tanzania, maana yake mpira umeenda kushinda kuliko machawa, kuliko watengeneza propaganda. Kwa sababu kuna watu waliaminishwa uongo ambao wakakubali uongo kuacha uhalisia wa ukweli. Ukweli huo unachelewa, lakini ukweli ukichelewa, lakini baadaye unakuwa na faida kubwa zaidi kuliko huo uongo.
Uongo.
Utadanganya watu tu kwa muda mdogo tu, kwa muda mchache tu. Ukweli ukija, maana kila kitu inakuwa sawa. Na kipindi cha ukweli, maana yake watu ambao wasimamia ukweli wanapewa tuzo za heshima na nyota, kwa sababu wanaonekana hawa walisimamia haki. Na hiyo ndio Mungu anachokipenda katika principle yake. Simamia haki. Usimamia haki unakuwa upande wa Mungu. Ukiwa maana yake kusimamia batili, maana yake unakuwa upande wa shetani. Katika jambo hili machawa wote, wachambuzi wote ambao walikuwa wanasimamia batili, maana yake wako katika upande wa shetani. Lakini machambuzi wote ambao walisimamia haki, maana yake walikuwa ni upande wa Mungu. Mungu hawezi kumwacha mtu wake ambaye kila siku ambaye anasimamia haki akaweza kumkubali shetani ambaye alimwasi hata Mungu mwenyewe.
Baada ya hayo kutokea, kama ulivyosema mwalimu, kuna baadhi ya wachambuzi mmezidi kuwaadaa, kuna baadhi ya wachambuzi mmezidi kuwazonga. Kwani wenyewe walikuwa na shida gani hasa?
Shida ni moja tu. Na hii shida kwa sababu ya uchawa. Shida kwa sababu ya tiketi. Sikiliza. Kuna malalamiko mengi ambayo yanatokea TFF. Mengi mno. Tunaamini ambao wanapaza sauti wanaweza kusaidia kwa kuzungumza yale ili akae sawa, ili kwenda mbele ya safari. Mimi naamini kuna mifumo ambayo tumeiweka sisi kama taasisi au kama nchi ni mizuri, lakini kwa sababu unakosa watu ambao wa kusimamia ile mifumo au watu wa kupaza sauti, ndio maana mambo yanatengeuka. Umeelewa? Yaani wachambuzi wako lazi kusafirishwa waende wapate tiketi ya ndege ili tu waseme uongo ili kuacha haki. Ndio maana sisi tukawa tunasema hawa ni vibaraka, hawa ni watu ambao wanajua ukweli lakini wanaamua kupindisha ukweli kwa sababu ya matumbo yao, hawaangalii kesho ya watoto wao au kesho ya kizazi hiki. Ndio maana tumekuwa tunashambulia. Sio kwa tunashambulia kwa sababu hatuwapendi kama Tanzania wenzetu, hapana. Tunashambulia kwa sababu tunajua wanajua, lakini wanaamua kupindisha ukweli. Ndio hao wote ambao ukiona wote washabiki wote walikuwa wanasafirishwa, wanapewa tiketi za vindege ndege kusafiri na nini na kadhalika, wameacha kusimamia ukweli. Na baada ya Tanzania kujua hawa kwa ni machawa, maana yake wamepoteza ushawishi mbele ya jamii, kwa sababu anakujua ni chawa. Na chawa siku zote anakaa sehemu chafu, sio sehemu sahihi. Ushamwona kuna chawa anakaa sehemu sahihi?
Mimi sijawahi ona.
Chawa anakaa katika sehemu chafu. Kwa kama sehemu chafu, maana yake hao wachambuzi walikuwa ni wachafu, walikuwa wanalindia uchafu wao. Ndio maana tukasema Hii dunia inahitaji watu ambao wako serious na mifumo ambayo iko serious. Wenye mamlaka wanafahamu. Walituma watu wao wakaona nani mwenye haki na nani asiyo na haki. Ndio maana katoka hayo. Na sio hayo, tatatoka mengine mengi zaidi. Machawa washa kutengeneza agendas. Washa kutengeneza agenda kabisa. Karia mitano tena. Aliyofanya Karia hajawahi kufanya mtu mwingine yoyote. Lakini kuna waamuzi hajalipwa miaka miwili.
Ndio.
Unanielewa? Kuna makocha Taifa Stars hawajalipwa. Kuna timu zimekuwa mabingwa kama Mtibwa analalamika hajapewa fedha zao. Kuna Yanga ambao amesema anadai karibia milioni 226. Hayo malalamiko wachambuzi walikaa kimya, wanasema mitano tena. Sikiliza, mitano tena watu tumeenda COSAFA kule, tumeshindwa kutoboa kwenda robo finali. Uongo kweli? Mitano tena unasema watu wanashindwa kulipa fedha zao za ubingwa, unasema mitano tena kivipi? Mitano tena kila kitu ni Tanga na sio sehemu nyingine yoyote. Sikiliza. Sikiliza. Na hii nataka tuambie ukweli. Ukweli. Na hiyo tusaidie.
Ndio.
Karia hapaswi tena kuchukua fomu ya kuwa rais wa TFF. Hapaswi kuchukua fomu ya kuwa rais wa TFF.
Ila vigezo si anavyo.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Vigezo vipi brother? Sikiliza, sikiliza.
Nakusikiliza mwalimu.
Ukiangalia kimakaratasi unaweza ukasema kuna vigezo ambavyo ya kuchukua fomu na kugombania, lakini kiuhalisia hakuna hiyo room ya mtu kushinda, kwa sababu uchaguzi wa mikoa ya wilaya zote alizivuruga na akapandikiza vibaraka wake. Uchaguzi wa mikoa yote na wilaya yote ambao hao ndio wanapata nafasi ya kwenda katika mkutano mkuu kumchagua rais na wajumbe, uliharibika tangu mwanzo na malalamiko, unakapandikizwa vibaraka. Lakini jambo la pili, katiba ya TFF ilibadilishwa pale Arusha kwa manufaa ya kuongeza muda mtu yote agombanie pasipokuwa na kikomo, kwa sababu anataka kumlinda yeye. Hiyo ni sifa ya dikteta. Dikteta yeyote duniani anaamua kuichezea katiba ili kumlinda yeye. Hiyo ashafanya Mobutu Sese Seko, amekaa miaka 26 tangu mwaka 65 mpaka anaondolewa. Aliamua kubadilisha katiba ili mfeve yeye agombanie tena, kwa sababu huku chini mifumo kashatengeneza ya hao yapiga kura. Kwa hiyo anapaswa adhibitiwe, na tuhitaji chama cha mpira cha TFF. Hiyo ina sura ya kimugabe. Yaani Mugabe manake ni yeye tu, mwingine hawapo. Haiwezekani. Haiwezekani hiyo. Kwa huyo anatakiwa adhibitiwe mwanzo, asichukue fomu ya urais kwa sababu amefanya haya kwa linda. Ndio maana zimeundwa kamati nyingi. Kamati hizo ambayo mtu yoyote akizungumza, nyundo miaka 15, nyundo miaka 5, faini milioni 20, kwa sababu watu wasipaze sauti. Sauti hiyo ambayo inataka kupazwa kwa sababu kuna uchafu wa namna hiyo ambao upo. Kwa huyo anapaswa, na mimi nasema anapaswa kukabiliwa kwa sababu ni dikteta. Hatuhitaji mpira wetu madikteta. Nataka nikuulize, uchaguzi unafanyika wapi?
Tanga.
Tanga anatoka nani? Sikiliza. Kila kitu Tanga, kila kitu Tanga, kila kitu Tanga. Yaani Tanzania hakuna mkoa mwingine wote zaidi ya Tanga. Mashindano mwaka jana, si ndio? Mwaka jana Ngao Jamii Tanga. Nusu fainali ya msimu wa CRDB Federation Tanga. Fainali ya mwaka juzi CRDB Tanga. Siyo nini Tanga. Kempu ya Taifa Stars ya kunini Tanga. Kempu ya kujenga ya kununua ya kuinua vijana Tanga. Sikiliza.
Nakusikiliza mwalimu.
Hiyo alifanya Mobutu Sese Seko miaka hiyo. Kila kitu kwao, kila kitu kwao. Haiwezekani. Ni lazima tudhibiti. Ndio maana tukasema tangu ameondoka Tenga ndani ya mpira wa nchi hii. Tangu ameondoka Tenga, watu ambao wamekuja wameshindwa kutendea haki mpira wa nchi. Ndio maana tukasema huyu anapaswa adhibitiwe. Mtu anarekebisha katiba hili kwa sababu agombane kiongozi temu yake mbili ishaisha, anahitaji kugombania tena, maana yake kwa sababu huyo ni dikteta. Yaani unabadilisha kifungu huyu gombanie tena. Hata sheria ambazo zimetengenezwa, sheria zimetengenezwa kupata endorsement, upate mikoa 50 ambao mikoa 50 ambao tunasema wa mkutano mkuu ambao wilaya ambao nao ni kimkoa. Hiyo maana yake sheria ambayo inaweka kwa hata mtu ambaye atakuja kugombania atashindwa kupata iko kigezo kwa sababu hao watu wameweka yeye. Yaani kuna sheria zinatengenezwa hii za ili Dikteta aendelee kutawala mpira nchi yetu, hiyo haiwezekani. Ndio maana tukasema inapaswa watu wenye maarifa, inapaswa watu wa mshauri. Jambo la kwanza, wewe umekaa temu mbili ambao kikatiba ndio ilikuwa ikiuhalisia uondoke. Hii unavyolazimisha temu ya tatu, wewe hauna tofauti na madikteta wengine wote duniani. Ndio maana tukasema huyu anatakiwa adhibitiwe. Ukienda kuchukua fomu utaambiwa una uzoefu wa miaka 5. Si unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Wanaweka vigezo ambavyo ni kandamizi kwa kandamiza watu wa mpira wasiwe sehemu ya mpira, watu wa mpira wasiwe katika chama cha mpira. Ndio maana tukasema sheria hizi baada ya mkutano mkuu, baada ya uchaguzi, sheria zote kandamizi zote za TFF zote kwenye katiba yao tunaziondoa kwa ajili ya kuokoa mpira wa nchi. Nchi hii hamna kiongozi yoyote ambaye hata kama amedhulumiwa anaweza kuzungumza mbele ya vyombo vya habari. Ukizungumza miaka 5, ukinyanyua mdomo miaka 5, umekakaa miaka 10 faini ni chini, ukizubaa sana kifungo cha maisha. Hao ni madikteta yote ndio ambao wanatumia vyombo kukandamiza watu. Dikteta yoyote anatumia vyombo vyake vya mamlaka mule ndani, taasisi zake kuadhibu watu, ndo madikteta yote duniani. Hatutaki sura ya Mugabe ndani ya shirikisho la mpira. Hatutaki sura ya madikteta ndani ya mpira. Hiyo ni mali ya umma. Yoyote mwenye uwezo aongoze, yoyote mwenye sifa aongoze.
Aongoze.
Leo TF pale pamekuwa, sikiliza, yani wale kama miungu watu, unajua miungu watu hawagusi, yani hawezi kuwagusa hata kwa dawa. Ukisema mwandishi hapa unanioje hapo, ukipandisha tu we mwandishi beji hauna, sikiza, huu ni udikteta. Yani hawagusiki, yani kama miungu watu. Yani ukimwacha Mungu unafuata wao. Wewe uliona wapi duniani? Wapi uliona duniani? Wapi uliona duniani? Yani watu wanaendelea mifumo kwa ajili ya kuumiza watu. Hawa hawawezi kuwa sehemu ya kujenga taifa hili au nchi. Ndio maana tukasema hapaswi kuongoza. Tunahitaji sura mpya ambayo ataenda kutengeneza mifumo mipya juu ya haki, juu ya uhuru. Wewe ukiwa unamhoji mtu yoyote upate hizo ambazo huduma ambazo unazihitaji. Lakini leo hapo unaweza kanioje hapo chombo chako ukaambiwa wewe ukaondolewa kwenye group au ukafanya nini? Tunafahamu hivyo vitu. Tunafahamu. Ndio maana tukasema nyie vyombo vya habari mchore mstari mkubwa kwa ajili ya matumaini mapya ya mpira wa nchi hii. Mchore mstari kwa ajili ya ukandamizaji juu ya mpira wa nchi hii. Na mimi nimesema na washauri asipewe fomu. Asipewe fomu kwa ajili ya mustakabali wa mpira wa nchi hii. Haiwezekani. Kila kitu Tanga, kila kitu Tanga, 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 Tanga. Aha. Tanzania kubwa hili. Watu wako Nyakabindi leo, rais wa nchi kwa Nyakabindi leo, Simiyu huko. Wapajua Nyakabindi leo, ndani, ndani. Mimi nimefundisha kwa Nyakabindi sekondari, ndani huko. Tanga. Jambo lote Tanga. National Team Camp Tanga. Si nini Tanga? Si nini Tanga? Hapana. Hiyo hapana. Udikteta huo ni lazima mwezi huu ndani ya siku 4 twende kukomesha. Na mimi nitashangaa akienda kuchukua fomu kwa madudu ambao ameyafanya, nitashangaa. Na mimi nitashangaa ambao wataruhusu huyu mtu arudi tena kwa madudu ambao ameyafanya, nitashangaa.
Shukrani sana Mwalimu Yanga.
Karibu sana.